Mshiriki na mshindi wa pili katika maonyesho ya kibiashara ya Afrika Mashariki, Bi Suki ameomba kukutana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili kupata msaada wa kutangaza zaidi bidhaa zake kimataifa. Suki ambaye ni mlemavu wa viungo amesema licha ya kuwa na hali hiyo bado hajakata tamaa ya kufanya kazi ya mikono kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali za ngozi na vitambaa. Ameongeza kuwa endapo nia yake ya kukutana na rais itafanikiwa, itakuwa ni sehemu pekee ya kutangaza bidhaa zake kutokana na kufahamika kimataifa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mambo mengine, amewashauri watu wenye ulemavu kufanya kazi kwa kujituma ili kujikwamua kimaisha na badala yake waache kulalamika.
Mimi ni mlemavu jinsi mnavyoniona, na mimi napenda kufanya biashara ya kujishughulisha, napenda sana. Na design vitu kama nguo, mikoba, mikate za mikono, miguu na hereni, mikufu na vitu nyingi sana. Na napenda sana kujishughulisha kwa sababu nilijishughulisha tangu niko mdogo. Nimependa watu wanijue na wajue kudra Mwenyezi Mungu. Alichokupa Mwenyezi Mungu kidogo ni akili tu, lakini unaishi kama binadamu wa kawaida na unajituma na nadhani kuliko hata mtu aliye mzima, watu wananiambianga, kwa sababu sipendi kukaa bila kazi na hali yangu hii. Hali yangu hii ningechukua faida, ningesema mimi ni mlemavu, nikae nyumbani tu nistarehe, lakini sipendi maisha. Napenda kujishughulisha ili akili ifanye kazi, na napenda watu wajue waliojiweka nyumbani au kwamba hawajiwezi au wameshakata tamaa ya maisha, wajue kwamba ukijishughulisha utajiona kawaida kabisa na hutaona uchungu hata kidogo ulivyoumbwa. Utafurahi bali utashukuru, kwa sababu watu wakikuona wewe watajua kushukuru Mwenyezi Mungu na watajua kujiendeleza maisha pia kwa kuona mfano wangu. Kwa hiyo sisikitiki hata kidogo Mwenyezi Mungu alivyoniumba, bali namshukuru sana kwa sababu akili ndio kila kitu. Mwili si chochote. Mwili hii sio yetu duniani wala kaburini wala peponi. Ni roho ndio kila kitu na akili. Ningependa sana serikali watuone sisi pia, na ina hamu sana kuona Mama Samia na aone vitu vyangu, aone bidii yangu pia. Ningefurahi sana, ndio ndoto langu sasa, kwa sababu napenda kujituma na napenda watu walemavu wote wajitume. Serikali ikituangalia tutapata moyo zaidi ya kujishughulisha maisha kuliko kukaa tu nyumbani. Ningeweza kumwambia anisaidie kutangaza biashara yangu kwa sababu anaita nchi mbalimbali. Na Rais marehemu Magufuli alikuwa anapenda vitu tutengeneze ndio kwenye nchi yetu Tanzania, sio tutoe nje. Kwa hiyo mimi nafanya bidii, mikono yangu haifanyi kazi kutengeneza, lakini akili inafanya kazi. Kwa hiyo naweka wasichana na watrain, nawaambia vipi vipi nataka, na rangi yote mimi ndio designer. Hata picha yote mimi nafanya editing mwenyewe na kurusha mtandaoni. Kwa hiyo ningependa sana Rais Samia aone bidii za mtu ambaye hajiwezi katika nchi yake na ajisikie awe proud, ajisikie kweli nchi yangu kuna watu pia wanajituma japokuwa hawajiwezi kukaribia chochote.